Ongea mpaka umalize yote.
Sawa, nashukuru. Sina vitu vingi na vitu vichache tu, lakini vya muhimu. Cha kwanza kabisa, binafsi mimi pia nilitoka ile tarehe 1, nilishindwa tu kufanya tukio kwa sababu sikuandaa vitu, ila kila nilikopita, yani nilikuwa nilipita mpaka kituo cha polisi nikawa nakimezea mate, yani nakiona kituo hicho nasema hivi, mtu kama unazana hapa, mbona panaingilika hata kama ni mtu mmoja tu, unaona, kwa maana ya kujaribu kufanya tukio na kufanya taharuki. Sasa wacha nijielekeze kwenye point ambayo itatusaidia. Kitu cha kwanza, huyu mtu nani anaitwa Suleiman. Suleiman mimi nawaita ni wale watu ambao unakuta wanawekwa akiba. Akiba kuja baada ya kuwa pengine watu wamechoka, wamekata tamaa, wanarudi kuja kuamsha. Nadhani umemsikiliza. Mimi sijawahi kumsikia kokote. Mimi hii ni akaunti yangu nyingine, yule mjumbe wa haki. Nimezurura kwenye live nyingi na nilikuwa na kesha live nyingi zote mimi nilikuwa naingia, sijawahi kumsikia. Kwa hiyo hawa ni wale ambao wanawekwa akiba. Wakati tumechoka, ni kama tumepoteza direction, tumeshindwa kabisa, wanaletwaga na Mungu ili kuja kurudisha tena hamasa na kuona kumbe tunaweza, kumbe tunaweza. Walisia huko hivi tunatakiwa tufanye hili jambo la maandamano mengine kabla huyu churakiziwi hajaanza kusimama na kuanza kufanya tena ziara. Yaani hili tunatakiwa tuwe nalo kwenye akili kabisa. Wakati huo ambapo ana huzuni, amejificha na roho zile zinamwandama, damu yani linaota ndoto za ajabu, linakabwa huko na waliokufa pasipokuwa na hatia. Ndio wakati ambao tunatakiwa na sisi tu turudi tena barabarani. Tunaporudi barabarani, huyu mtu lazima tu atafikia hatua atasema jamani, hapana, nitatawala kwa mfumo gani sasa huu? Atanyosha mikono na ule unabii utatimia ambao watumishi wa Mungu wengi waliona. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya tarehe 13, ni ushauri wangu tu. Tarehe 13 wanafunzi wanarudi shuleni. Hiyo ni tarehe nzuri pia ya kuweza kuitumia. Aidha tarehe 12 usiku kuamkia tarehe 13 tu tumeandaa kwamba tutafanya maandamano makubwa, au tarehe 13 yenyewe. Huu ni ushauri na utoa. Yaani maana yake hapa tuna siku 10 mbele au siku 9, siku ya 10 yenyewe. Tunaweza kujipanga na tukafanya hicho. Maana tukisema tuache huu mwezi uishi, atarudi, ataanza kufanya ziara, kitu ambacho kitakuwa ni kibaya sana. Sasa hivi ni kama tunaweza tukasema wako garage wanajaribu kujifanyia tuseme marekebisho ili tujisahau, wanamwaga oil ili tujisahau tulizike.
Wanamwaga oili.
Lakini nachoshukuru Mungu, kila siku akiongea huyo aliyempa nafasi kwamba ndo anaongea anapuyanga. Kila siku akiongea hajawahi ongea point hata siku moja, anapuyanga. Kwa hiyo tunao nafasi jamani, huu mwezi natakiwa tupange. Na mimi niseme tu, temu hii lazima ninunue mafuta. Kama tutakuwa tunarudi huko, lazima ninunue mafuta, nitatengeneza zile chupa na nitaziposti, nitakufuata hata ni box nikutumie kwamba kaka Nuru, hizi hapa zana, sio maneno matupu, zana hizi hapa niko nazo. Tunataka tufanye tena kwa maana ya kurudi maandamano mapya. Tukiwaruhusu watatulia, wataanza kuzoea. Ni kitu kibaya sana tukiruhusu. Ni kweli nasikia watu wanasema tufanye tathmini, tujipange upya. Hiyo kufanya tathmini na kujipanga upya, hatutakiwi kufanya tathmini ya muda mrefu sana mpaka kuwaruhusu waanze kufanya ziara. Huyu chura kiziwi huyu Bimsumi huyu, hatutakiwi kufanya hilo, tutakuwa ni kosa kubwa sana tukiliruhusu hilo. Maana hawezi kufanya ziara kama anaona bado watu wanaandamana. Hawezi. Hawezi. Kwa hiyo ataongoza nchi kwa mfumo gani? Akiwa amejificha huko nani Kizimkazi ni ngumu. Kwa hiyo kwa vyote vile mwisho wa siku atasema hapana, hii nchi imekuwa kama inaongozwa na mtu mmoja ambaye ni waziri ambaye umemweka huko na yeye kila siku anaropoka tu. Tukifanya hivi itakuwa nzuri sana. Tukifanya hivyo itakuwa nzuri sana. Tusiruhusu kabisa, tusiwaruhusu kabisa wakajipanga upya kwa namna ya kujilinda, kwa namna ya kufanya, yani tusiruhusu. Mimi nashauri huyu Suleiman huyu nimesikia anasema hatorudi, muombe arudi apige nondo, arudi apige nondo tena na atembee kwenye live tofauti tofauti, maana kuna wengine hawaingii huko. Mimi narudia TME, maana mimi niko Mwanza, nasema nilipo niko Mwanza, lakini TME nitasafiri, nitaelekea Dar es Salaam, nitasafiri kabisa na plani kabisa tarehe 10 au 11 nasafiri kuelekea Dar es Salaam ni kwa ajili ya swala hili hili, Sababu naona ni kama tunawaacha wana relax. Kwa nini watulie? Kwa nini wapumue? Hawataki kupumua kabisa. Nilikuwa naliangalia leo linazunguka kwenye ile helicopter eti linaangalia ule nani SGR. Yule mtu anakuwa analionyesha. Mimi nahisi ilikuwa alione SGR, ilikuwa linaona roho za watu tu pale. Maana ilikuwa hata alielewi linachokiangalia lile jamaa. Unaona? Kwa hiyo tujitahidi ndugu zanguni, tuhakikishe haturuhusu huu mwezi upite. Tuko tumefanya kosa kubwa sana. Huu mwezi ukipita, nawaambia ataanza kufanya ziara huyu chura kiziwi. Ataanza kufanya ziara hata kwa kushinikizwa, hata kwa kuambiwa afanye ziara ili kusudi watu wakuzoee. Tusiruhusu. Asanteni.
Kaka Nurvas, nilikuwa nataka kuna kitu kidogo tu nilikuwa nataka nijaribu kumuuliza Prince asishuke kwanza na wewe hapo na wengine. Hivi mnaonaje kama tungikuwa tukija na mbinu nyingine ya kusema tunatoa siku mbili kila wiki, maanake lazima tuwapeleke mbio hawa watu wasilale. Siku mbili kwa wiki, labda Jumanne na Alhamisi ni siku kila wiki, Jumanne Alhamisi, Jumanne Alhamisi. Yaani tuchukulie tu hiyo, natoa mfano tu ili tuwaone na wao kama kweli wanaweza, yani kila hizo siku waende wakapige mabloku wakafunge Jumanne, wakafunge Alhamisi, wakafunge na tunatoka kikweli. Umenielewa? Yaani lazima hawa tuwapeleke mchaka mchaka. Tukiwafanya hivi walale hawa watu ndio wanapopata nguvu ya kufanya fanya maziara. Bili chura huu si chura kiziwi, mtamuona sasa hivi anaanza kuingia mtaani. Ni lazima tuwe na mbinu mpya ya kuanza kuwapeleka mbio, kwa sababu sisi tunaweza tukawapeleka mbio, kwa sababu sisi hatuna cha kupoteza kama waandamanaji, hatuna cha kupoteza. Wao wana resources za kupoteza, sisi tunatoka kama watu tu, umenielewa? Lakini wao lazima walete magari, walete mavifaru, walete mapolisi, wawapeleke Mwanza, wapeleke kila Jumanne na Alhamisi ni maandamano nchi nzima, afu tuone inakuwaje. Hilo ni wazo langu tu, tujaribu kukaa na kulitafakari ili tuone inakuwaje, kwa sababu ni lazima tuwe na nguvu fulani hivi ya kuwapeleka watu hawa mbio mchaka mchaka ili wasilale. Mnaweza tukajaribu kuangalia swala kama hilo, kama litawezekana sawa, kama haliwezekani wengi wape.
Tunakuja na strategy, ndio we are still discussing, unaelewa? Sababu kitu ambacho tunaji-evaluate mpaka sasa hivi tunahitaji strategy. This is very important for now. Mawazo ni mazuri sana hayo, na ni kweli haitakiwa watu kuwapa pumzi. Yaani wanapumzika kwa sababu gani? Eli, asante. Naomba kama hujanifollow kwenye hii account watu 400, tafadhali ni follow. Hii ni account yangu backup. Mnifollow wote. Follow your account family.
Nani kaka Nuruvas, mimi nilikuwa na mambo mawili makubwa na nilishatoa ushauri huu, na tulikuwa na kikao na kaka Tito pia, lakini hatukufanikiwa. Nianze la kwanza ya aliyozungumza mengi kaka Suleiman, na nampongeza kwa yote aliyozungumza.
Mbona kama Sama yuko hapo chini nani Marcus, alafu nampandisha hataki kupanda. Au alishaondoka? Sama namuona yuko hapo au sio yeye? Maana ni moderator namuona.
Sijajua
Yupo kwenye viewers ukimwangalia hapo.
amejoin au ameandika kitu.
Ukiangalia chini hapo kwenye angalia kwenye nani kwenye hiyo nani ya kuomba request. Kuna wewe kama moderator unaweza kuona list ya watu ambao wako hapo. Well,
Nafikiri wakati anaangalia nimeona wanazungumzia kuhusu hiyo Discord.
Yupo hapa Sama, invited, lakini si labda amesinzia.
okay, sawa Prince.
Si unajua Sama huwa anasinziaga. No. So ni moja nilikuwa nataka kwanza kwa sababu kwa wale Wakristo, we kaka Nurvas wewe ni Mkristo. The Bible says kwamba pasipo maono watu huangamia.
Oh, thank you so much.
Pasipo maono watu huangamia. Kwa hiyo ukiona kaka Suleiman ameongelea mengi, unaona kabisa amebezi kwenye hiyo foundation ya pasipo maono watu huangamia. We are just going as a blind people. We come here blah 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 tukafanye. Mwana hicho ndo nilichokuwa nimemtumia ujumbe kaka Twaha, nikamwambia nafikiri hapa ndo tunaangamilia hapa, labda nyie watu mkutane, Tena nikamtajia wewe, Maria, Sativa. Kamba you guys need to meet and you need to do something because yes, we have people ambao wanahanga. We kaka Nurvas, kuna kipindi hapa kuna neno moja unaliongeaga sana kwamba watu lile la kwenye kitabu cha Warumi unalitajaga sana hapa kwamba watu wana ile moto wa kutaka kufanya kitu lakini hawana maarifa. Unalisemaga sana hapa.
Wana juhudi katika Mungu.
Sijui eh?
Wana juhudi katika Mungu lakini sio maarifa.
Yes, wana juhudi. So ukiachana na katika Mungu, lakini sisi tuna juhudi ya kutaka kufanya jambo hapa, jambo litokee, lakini maarifa ya kulifanya hilo jambo ni kama vile tumeyakosa. Na kaka Suleiman ameshaongelea mengi, mmoja wapo ni strategy, maono na namna gani tunaweza tuka execute hivyo vyote. Umeona? Lakini la pili nilitaka kuzungumza hapa, ingawa kaka Suleiman alijaribu kusema, lakini nikaona anakosea. Uliposema watu wamfollow, akasema hahitaji followers. Hiyo ndio shida yetu moja kubwa, na hiyo niliongea na kaka Magoti nikamwambia tunahitaji tuwe na watu wengi wenye platform kubwa, ili kaka Nurvas siku akiwa hayupo, akipanda IQ tank bado ana coverage kubwa ya watu ambao watapata the same thing. Umeona? Nikamwambia ma CCM yanajua hilo. Kwa mfano ukienda Twitter, ma UVCCM haya leo anaanzisha account, wameanzisha account mengi tu, leo anaanzisha account, wanabebana, kesho kutwa yake unakuta mtu ana 10K. Sasa ile inawasaidia kwa sababu wanakuwa na coverage ya kufikisha upumbavu wao kwa watu wengi. Umeona? Sasa sisi hatupaswi kuwa watu wachache, tunapaswa tuwe na watu wengi. Yaani Sama akipanda anakuwa na coverage, kwa sababu sisi shida yetu ni kwamba message ifike, kwa sababu issue hapa ni message ifike kwa watu wengi. Kaka Nurvas hajapanda, amepanda IQ, bado message imefika. Hajapanda IQ, amepanda Kaka Twaha, bado message imefika. Sasa hiyo ni lazima kuanzia kwenye mitandao yote, kwa sababu these people tunawaweza sana kwenye mitandao ya kijamii. Umeona, kuna watu walikuwa nawasikia leo wanazungumza kwenye nafikiri kwenye another live, nilikuwa kazini, wakawa wanazungumza kwamba hata kufungiwa Mange, kufungiwa akaunti yake imeshusha kidogo mapambano chini. Sasa you can imagine one person, mtu mmoja anasababisha mapambano hata kama imeshuka chini kwa 1%. Hiyo ni kitu ambacho tunapaswa tujiulize kwamba why itokee hivyo. Haipaswi kutokea hivyo. Ni kwamba tunapaswa tuwe na Mange wa 5, 6, 7, na tunampataje Mange, tunapataje Mange 6, 7? Wanatengenezwa. Tunapataje Nurvas 6, 7? Tunawatengeneza wakina Nurvas. Tunapataje Twaha Mwaipaya 6, 7? Tunawatengeneza wakina Twaha. Watu hao wawe na platform kwa sababu tunajua wako genuine, watu wapewe, watu wasapotiwe. Kwa mfano ukiangalia Sativa akiingia Insta akisema jamani, hii nani yangu mpya hii ifoloni, ndani ya masaa mangapi unakuta ana watu 32K. Umeona? Sasa hiyo ikitembea, lakini iende kwa watu genuine ambao wanapigana kweli vita, sio mtu tu ajaje tu wanani. Watu kama wakina Suleiman anakuambia mimi sitaki followers, lakini tunamtaka sasa sisi. Yaani sisi tunamtaka.
No, kwa kesi ya Suleimani nafikiri yeye atasema hataki, lakini you can still follow him.
Mpigeni.
Atakapokuja hapa.
Ndio natolea mfano sasa. Kwa kesi ya mtu kama Suleiman, hata kama hataki, tunamwambia bwana, sisi tunakutaka kwa sababu tunataka wewe siku nyingine pia uanzishe live. Maana yake wewe tunataka haya followers yao hapa 10,000 na ngapi. Nenda Instagram, wewe bwana followers yao hapa 30,000. Kwa hiyo hiyo itajenga tuwe na a lot of platforms ambazo mtu mmoja akifungiwa mwingine ana platform. Mtu mwingine akifungiwa, kwa mfano sasa hivi let's say Maria afungiwe Instagram kule na Facebook na Twitter, Sativa afungiwe na Pastor Dickson afungiwe. Hebu niambie kitu hii nani itakavyoshuka, haya mapambano yatakavyoshuka, hao watu watatu yataporomoka sana. But we need to have those people. Tunahitaji tuwe na Maria wengi, wakina Sativa wengi, wakina nani wengi. Tunajua story background ni tofauti, lakini still tukishakuwa na watu ambao wanaaminika kwa jamii kwamba huyu mtu akija ana vitu sahihi vya kuzungumza, hiyo kitu itatujengea namna ya kufikisha ujumbe mapema sana kwa watu ambao tunataka wafikiwe na ujumbe. Shukrani sana. Mimi kwangu ilikuwa ni hayo tu leo.
Shukrani sana. Walisema unajua kuongelea nani kuhusu nini hiyo inaitwa Discord.
Kuwepo kwenye hayo mazungumzo ya Discord.
Hebu elezea kidogo ndugu yangu.
So hiyo Discord hiyo ni kama app, yani nichukulie tu kama app hizi ambazo tunazitumia, lakini yenyewe ina mfumo tofauti wa kuweka. Though bado nina dauti zangu mimi, ingawa dada alinijibu hilo swali langu, lakini bado nina dauti zangu zile zile. Kwa hiyo mnaweza mkawa na channel, yani mnaweza mkawa na channel labda ya watu 500,000, lakini katika hao watu 500,000 mkazikatakata channel, mkasema bwana, sisi wa Sweden tunataka tuwe na channel yetu. Kwa hiyo mnazungumza mambo yenu, wale watu ambao mnaaminiana. Kwa hiyo mnakatakata, mnakuwa na channel nyingi nyingi, lakini pia ina faida nyingi nyingi za namna ambavyo unaweza mkaona namna gani mnaweza mkawa mute sijui watu scrutiny ya watu kuingia, au kwa mfano kama mimi na wewe kama tunaanzisha chaneli yetu watu watano, labda say hapa Marcus Sama sijui na nani na nani, alafu tunataka tuishare hiyo link kwa mtu mwingine ambaye tunamfahamu ndo aje aongezeke pale, lazima kunakuwa na neno ambalo lilikuwa kama vile password, sio password, lakini kama ni neno ambalo yeye akinanipa tunajua huyu ni mwenzetu, maana tumempa hilo neno wenyewe. Umeona? Lakini yani namna ya kukutana kule, nafikiri wanaiongelea hasa namna ya kukutana kule ili kuwa na watu mnaoaminiana zaidi. But all in all ni kwamba bado mimi swali langu liko pale pale. Hapa watu wengi hawatuaminiani, wengi hatuaminiani. Hata kupeana namba za simu ni mziki, watu hatuaminiani. Hata tukienda kwenye Discord ndo akanijibu kwamba wewe una family, mnaweza mkaanza tu kifamilia na nini na nini, lakini bado nafikiri si shida yetu kubwa ni watu kuaminiana. Yaani mimi naweza nikamwamini Nuruvas kwa sababu namuona au Nuruvas alishaniona, lakini sasa namwaminije Ngilie, namwaminije sijui nani, je kama ni polisi? Na hiyo ndio imekuwa ajenda kubwa, na nafikiri CCM wameitumia hiyo kwa kiwango kikubwa sana huku TikTok, kwamba hatumwamini mtu yoyote. Umeona, yaani mtu hamwamini mtu mwingine yeyote, na ndio maana sasa hata coordination ya kukutana huko mtaani kufanya jambo inakuwa ni ngumu. Umeona, sasa sijui tunafanyeje kutoka kwenye huo mtego wa kutokuaminiana, na sasa mimi nianze kumwamini IQ Tank, nianze kumwamini Nuruvas, niseme huyu sio polisi, hata nikamatisha. Yani tunafikaje kwenye hiyo na iwe ni kweli hiyo? Nafikiri inakuwa pia ndio hiyo sasa, inabidi turudi kwenye maombi tu, tuwe na ile kitu inaitwa intuition ndani, kwamba ndani yangu ninapata amani na huyo mtu, kama alivyosema Suleiman, inabidi tuombe sana pia.
Okay, fantastic. Nani Ngili Ngieli? Eh? Ngilie. Ngili. Ngilie. Au sio jina lake au nakosea? Ngieli Ngilie. Wewe Ngili. Huyu mbona anacheka nyewe? Kwani nimekosea kutaja hilo jina?
Hii nishushe tu, nilikuwa na tap tap hapa.
Sawa. Huyu naye anacheka Mungu wangu. Au nimetaja vibaya ile jina? Wewe Ngili. Hapo anaitwa Angili. Angi. Au ameshalala huyu. Ngoja tumshushe. Angili. Aya nani? Abihudi, karibu. Huyu ndo alikuwa anasema ambao tunaogopa kumpandisha. Abihudi.
Labda kama nasikika. I hope. Nasikika?
Ndio.
Asante. Nimekuja kumwona rafiki yangu Marcus Reverend. By the way, na kushukuru sana host kwa sababu mimi siko familiar sana na hapa, lakini nafikiri ananijua vizuri sana kaka Marcus. Kama mimi wasibembelezi, sasa mtajua mtanishusha au mnishushe, kwa sababu sibembelezaji. Ngoja twende vizuri, ngoja twende vizuri. Maelfu maelfu ya vijana, wazee, watoto wameuawa katika nchi yetu, maelfu.
Mhm.
Tunaambiwa kwamba walikwenda kuandamana. Hapana, tunawajua waliokwenda kuuawa wakiwa ndani ya nyumba wakiangalia television, na tunawajua watoto walikuwa wanaangalia soka wakauawa wote zaidi ya 40. Tunaelewa hiyo kitu. Hii kitu haiko kwenye mambo ya kusema tubembelezane. Tunajua ukweli kwamba hawa waseni, hawa vibaka, hawa wauaji, hawa wenda wazimu, hawa watu ambao hawafai kuongoza choo, never mind nchi, wameua vijana wetu, wazee wetu, watoto wetu. Tunaelewa hiyo kitu. Hiyo kitu haiko kwenye mashaka kabisa, haiko kwenye mashaka, haiko kwenye mashaka. Sasa sisi hapa tunakuja tunaongea hizi gibberish. Tuko hapa tutakupotezea na muda, tuko hapa tunaongea yada yada. Nimekuja na nimemsikiliza kaka Marcus kwa sababu ananijua msimamo wangu, nataka ugomvi. Hakujawahi kutokea maandamano ya amani yakaleta mabadiliko, haipo, haipo katika hii dunia. Sasa mnaongea nini? Tuwaache watu wafe bure tu, tukae kimya, tukubali wameshinda, tusimame sehemu iliyo kweupe kwamba kwa sababu sisi tunapumua tuko vizuri? Hapana, this is war. This is war. Hii ni vita. Hakuna muda wa kucheka, hakuna muda wa mapenzi, hakuna muda wa sex, mpaka tuikomboe nchi yetu. Na sitaomba msamaha kwa mtu yoyote yule pale. Abiudi Palanj uwaombe msamaha. Tunataka nchi yetu.
Dudu, Abiudi, mniambie, nipe strategy. Unadhani okay, tunataka nchi yetu. Tufanyaje sasa?
Ndio sasa mimi ndio nilikuwa nakuja pale. Mimi nilikuwa nakuja pale. Mimi nilikuwepo tarehe 29. Mimi nilikuwepo tarehe 9. Mimi niliondoka kabla ya tarehe 25 Dar es Salaam. Sitaki mambo ya kuja tunaambiana vitu haviwezekani. Tarehe 29 iliwezekana kwa sababu tulikuwa na muda wa kujipanga. Watu bado tuna hasira, watu tuna maumivu. Mimi ukiniuliza mimi, tuna muda wa kujipanga, tuna muda wa kujipanga. Na mimi ukinipa courtesy ya kuongea ukweli, nitakwambia hivyo hivyo kwamba tujipange. Kusema tarehe sio mbaya, tuliisema tarehe 29 tukawabagaza. Wakatuua, yes, lakini wakaumia pia. Tuliwachomoa hata wao. Hata wao walizika. Hata wao walizika. Wanajua hivyo. Sema hawakuzika watu wengi, next time watazika watu wengi. Lakini tarehe sio mbaya. Tatizo ni kujipanga sisi. Tusifanye zimamoto. Tusifanye maandalizi ya zimamoto. Kaka Marcus ananijua. Mimi nilisafiri kutoka Marekani nikaja Tanzania, nikaja kuongea na vijana, nikaja nika fight na wao. Kwa tusifanye zimamoto. Tutarget siku moja, itachukua muda, ni kweli. Na hii kitu labda mtakataa, lakini mimi ni kweli. Ita function. Tutarget tarehe 26 mwezi wa 4. Naomba ni kweli. Naomba ni kweli, mtamkumbuka Abiudi. Hiyo ndio siku ya muungano. Hatutaki muungano.
Mzanzibari mwanamke amekuja kutuua Watanganyika, hatutaki muungano. Wazanzibari wako wasiotaka muungano, tutarget hiyo kitu, lakini tujiandae. Walikuja na grenade, na sisi sasa hivi tuna miezi 4 ya kutafuta grenade, tuna miezi 4 ya kutafuta rifles, tuna miezi 4 ya kutafuta Kalashnikov, whatever, SMG. Tuna miezi 4 ya kujipanga. Wajipange na sisi tujipange, twende tukapambane. Kwani mnaogopa nini? Vijana mnaogopa nini? Mimi nime fight war. Mimi nime fight wars. Mimi nime fight Afghanistan, nime fight Iraq, nime fight Libya, ninaijua. Tujipange. Hakuna kitu kinakuja kwenye ile unasema firefighter. Yani firefighter, yani kuja kwenye zimamoto. Yani kwamba unakuja tu leo hapa utakuwa na uwezo wa kufanya hivi. Hapana. Ndio maana hatujawasumbua sasa hivi. Tukijipanga, tukaendelea kupambana, tukasema twende hapa kwa miezi, na kuambia ukweli tunaikomboa nchi. Amwelewe wapi? Swala sio tarehe. Swala sio kuliongea tarehe. Tuliongea tarehe 29 kwanza tukiongea. Ilifanikiwa kwa nini? Tulijipanga. Mimi peke yangu nilikuwa na vijana. Tulitoa hela, wazee wakaondoka, wakaacha nyumba zao. Tukaleta watu usiku ule pale, watoke pamoja, wakiwa pamoja, ndio maana fanikiwa pale. Ukiangalia Kimara na Tabata ilifanyika kwa sababu hiyo. Ukweli, kwa sababu watu tuliwaweka pamoja ile pale. Kwanza mimi niwaambia watoke mapema. Na ndio maana nilikuja kwa Kamarcus, kwa sababu Kamarcus nimwambia, nimpigia simu tukaongea, nikamwambia ambacho nilikuwa nataka kukifanya. Ilifanikiwa kwa sababu tulikuwa na mipango. Tulienda underground. Kuna watu walikuwa wanapiga kelele juu, sisi wengine tulikuwa chini huko. Wakina Mangekimambi, wakina dada yangu kipenzi Maria na wengine wote walikuwa wanapambana huko juu, sisi tulikuwa chini. Tunafanya mambo yawezekane. Hiyo ni organization inachukua muda. Tukileta hii mambo ya kusema kwamba sasa twende kwa sababu tu mnataka hivyo, hapo ndo tunafeli ndugu yangu. Na ngoja nikwambie ukweli wangu tu. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Kama kuna kitu wataogopa ni kufocus. Tuwe na muda wa kujiorganize. Hakuna jeshi. Mimi ni fight katika jeshi. Naelewa dunia. Hakuna jeshi ambalo linakuja tu linaamuka linaenda kupambana. Tunapanga mipango. Na mimi nasema tuna focus katika tarehe 26. Wewe unasemaje? Hiyo siku ya muungano tuna miezi 4 ya kuondoa. Tukishindwa basi tukae kimya. Miezi 4 ni mingi sana. Tuwasiliane, tupambane. Kaka Marcus hapa ana namba yangu, ananijua, anaelewa mimi ni special force, nimefight vita, najua vita, na Wasenge wananiogopa kushinda chochote. Na nilikuwa Tanzania hawakamati Abiudi. Hakuna msenge anakamata Abiudi, hakuna mbwa yote anakamata Abiudi, hakujawahi kutokea matako yote anakamata Abiudi. Naitwa Abiudi Pallangyo. Hivyo sasa twende tuambie tu tunakuja kuchukua nchi yetu hii miezi 4. Na nimewaambia kule Clubhouse, huwa na room yangu kule, nimewaambia CCM mna miezi 4 ya kujisalimisha, kwa sababu tutawaua barabarani, tutawaua kokote mlipo, tutawaua katika we won't gonna give a fuck. Wewe ukiwa mjumbe wa nyumba 10 tutakuua, ukiwa mwenyekiti wa tutakuunguza nyumba yako. Tunataka nchi yetu. Haya mambo ya utoto utoto hapa, hebu tuheshimiane basi please.
Hao huni wameua watu, hao huni wameteka watu, hao huni wamechukua polepole, hao huni wamechukua kila mtu. Mtoto huyu kijana huyu rafiki yangu kweli kweli, naongea naye almost kila wiki. Deo Soka Mdude nimeongea naye kwa Dodoma, wamemuua. Hawa tunakaa tukae tubembelezane tu hapa, eti tukae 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 tu ninyi mnajua dunia. These motherfuckers no one language, brutality. Tuna muda wa kujipanga, tuache mihemko. Kesho twende tukaandamane, hatutajipanga kwa zaidi, kwa sababu tukiwa tunafikiri kwamba kesho tunaenda hivi, hatuwezi kujipanga kwa muda mrefu. Mi nasema please, can we focus 26, tuwape muda wajipange, tujipange, tujue nani yuko brutal. Hivyo hivyo. I've fought wars, najua nachokiongea na sikujua kwamba ningekuja, nimekuja kumfata kakangu Marcus. Kama nimeintrude, well, I'm sorry about that, but let me tell you something. We need to fight and a fight and a fight. Hatuna muda wa kubembeleza wala hatuna maandamano ya amani. Tunataka kuuana hivyo, usiwanatuua yaani watuue, si tukubali tu. Okay. Abiudi, ukiuliza mtu nimeongea mambo haya ya kuenda kuleta kuunguza nchi miaka 6 sasa. Marcus anajua hivyo, muulize. Watu walinitukana, lakini ukweli vijana mmefanya kazi, lakini bado mashujaa wetu wameanguka, hawapo. Choice ni moja, tunawaenzi vipi? Lazima tuikomboe nchi, lazima tukomboe taifa letu, hata ikiwezekana sisi wenyewe tufe. Usiombe kufa, kwani mashida yako wapi? Acha na sisi tufe, lakini tuwe focused, tuwe focused. We need to focus. Na mimi nataka vita kiukweli, labda unijui na namaliza, wala usijali. Abiudi Pallangyo siku zote nataka vita na ama CCM au Senge au huni. We cannot afford it. Waendelee kuwepo katika hii nchi. Tunataka vita. Ni hivyo na itakuwa hivyo. Mambo ya kubembelezana yafikie mwisho. Nimezaliwa King'ori, Arumeru, Mimmeru, naitwa Abiudi Pallangyo, siombagi msamaha hata siku moja. Tuheshimiane. Na namwambia Samia, wewe tutaheshimiana muda si mrefu. Na wasenge wote chama mnachita cha mapinduzi, wasema chama cha mauaji, mahuni, vibaka. Wewe, ili taifa ni letu, lakini
Abiudi, tunashukuru sana.
mimi nimemaliza, wala usijali. Nilikuja tu.
Kaka Nurus,
Niambie.
nilivyoona Abiudi hapo, unajua nikawa najiuliza huyu jamaa amechukua tu jina au sasa alivyosikia sauti. Kwa sababu mimi sikujua kama Abiudi angeingia huko. Abiudi bwana, ngoja tu nikupe tu story ndogo tu kaka Nurus. Abiudi Clubhouse ameanza kuzungumza mbele ya ma CCM, mbele ya viongozi wakubwa wa Chadema, mambo ya kuchoma vitu hizi petrol bomb. Akasema jamani, hawa watu hawataondoka kwenye hii nchi bila ya kufanya hivi vitu. Ameanza kuzungumza hii ni 4 years ago. Watu wote tulikuwa tunamkemea. Ama mimi nilikuwepo namkemea, namwambia Abiudi bwana, haya mambo bwana, hapana, tunataka tukawatoa watu kwa kuandamana nini.
Akasema mtanibishia, mtanibishia. Mimi ilivyotokea tarehe 29, one of the people ambao niliwakumbuka ni yeye. He spoke about this stuff 4 years. Wote tulikuwa tunamkemea, sio mimi, mpaka viongozi wakubwa wa chama wakawa wanasema hapana, hivyo vitu of course viongozi wa chama hawezi kusema moja kwa moja kwamba ina nani, lakini watu wengi tulikuwa tunamkemea, tunasema hayo hayawezekani. Ila yeye alikuwa mpaka alibidi anzishe room yake kama hivi unavyoona kaka Trump alivyoanzisha room yake akusema hawa polisi ni wa kuuaua, hawa wengine hawataki kuyasikia hayo maneno. Abidi akaanzisha room yake hivyo hivyo. Kwa hiyo akawa mwenyewe anaita brutal. Kwa hiyo akawa sema hii vitu lazima tufundishe vijana kuhusiana na petrol bombs nini hivyo. Sasa nafikiri sasa ndio nchi hawa wapumbavu wajinga hawa wametufikisha hapo ambapo huyu mtu alikuwa ni kama anaongea kama maneno ya kinabii miaka 4 iliyopita. Ni hayo tu kaka, labda usiku mwema.
Shukrani. Dennis, karibu.
Asante sana kaka Nuru. Mimi na machache tu nitaka kuongezea, mengi yamezungumzwa sana na wazungumzaji waliopita, na nawapongeza kila mmoja, ameongea mambo mengi sana ya msingi. Kwa kifupi ni kwamba naweza kusema kwamba kukumbusha tu kwamba harakati za kudai haki hazijawahi kuwa rahisi kama watu wengine ambavyo wamewahi kusema, lakini tuko kwenye njia nzuri na maadui zetu wanaweza wakadhani kwamba tume back off au kama tumeshindwa, lakini binafsi mimi bado naona hatujashindwa na tunakuja vizuri tu, japo na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nimeanza kama kuwa disappointed sana kwa sababu ya vitu vinavyoendelea, lakini inatokea, sisi ni binadamu, kuna muda tunaona kama tumeshindwa, lakini kama ulivyosema kwamba ni vizuri ukakaa ukajitathmini kama kaka Sule alivyosema hapo kwamba lazima tujifanyie kitu kinaitwa SWOT analysis, kwamba tuangalie strength zetu ni zipi, tuangalie weakness zetu ni zipi, tuangalie opportunity tulizonazo, lakini tuangalie sasa na threat kwa maana ya vitisho vya hizi movement ambazo tunazifanya viko wapi. Kwa hiyo na mara nyingi nimependa kuwa nawaambia vijana wenzangu wengi ni kwamba kama taifa letu la Tanganyika na Tanzania kuna shida kubwa sana. Kuna shida ambayo imeanza muda mrefu sana. Umeona, ni kitu ambacho wengi tunakifahamu, tumekiongea, kila mmoja hapa anaongea, kila mmoja anajua shida ni kubwa. Watanzania wengi tumekuwa ni kama watu ambao tunazungumza tu lakini hatufanyi vitendo. Tumekuwa ni watu ambao tuna knowledge nzuri sana kama vijana. Tunamshukuru sana Mungu ametupa hayo maono. Mungu ametufunulia nini tunatakiwa kufanya kwenye taifa letu kama vijana. Mungu ametufunulia wapi ambapo tulikosea, na Mungu pia ametuonyesha vitu ambavyo vimetokea tarehe 29 mwezi wa 10, iwe sasa kama fundisho kwetu sisi kwa nia nzuri, pamoja na vijana wenzetu waliotangulizwa mbele ya haki. Wakati tunaendelea kuwakumbuka, ni vizuri tukakaa sasa tena tukatafakari, tukafanya hiyo SWOT analysis sasa, wapi tumekosea. Kwa mfano, adui yetu anasema kwamba, hebu nawakumbusha tu, yani hakuna kitu kipya ambacho nadhani mimi nitazungumza, tunakumbushana tu na kupeana morali kwamba yani mtekaji anakupigia simu anakuambia nitakupoteza na miezi michache tu Watanzania watakusahau. Unajua, ukikaa ukatafakari hii kwa akili tu, hata sio lazima umeenda shule, ni kwamba adui yetu sisi tayari anatujua weakness yetu kuliko sisi ambavyo tunajijua tayari. Kwa nini tusahau watu ambao wamepotezwa? Tumeona vijana wenzetu Deusdedith hao wamepotea, tumeona vijana wenzetu wengi kina Soka, wengi sana, wengi sana. Lakini tujiulize tu, mimi tu binafsi, issue hata sio mpaka mtu ametekwa. Tuanzie tu kwanza hata kuturudi nyuma, kitendo tu cha mtu ambaye anabambikiwa kesi ambao wote kabisa unajua kwenye nafsi yako kwamba hii kesi sio ya kweli, lakini tunakuwa tunashabikia tu kwenye mitandao, Mungu atamtoa, baba yetu. Kwa mfano Tundu Lissu, ni mtu ambaye unaona ameanza kupigania haki muda mrefu pamoja na watu wengine, lakini tumekuwa tukikaa kwenye mitandao kama vijana sisi sote kwa pamoja. Hiki ni kitu ambacho inabidi tumuombe sana Mungu pia, tuombe toba, Mungu atusaidie sana kama taifa, kama vijana, kwamba tunaujua ukweli lakini tumeamua kukaa kimya. Tumeujua ukweli lakini tumeamua kuwa washabiki kwenye mitandao na kupeana tu praise kwamba Jamaa amepiga nondo kali sana. Tunakuwa ni watu wa kucomment, jamaa amepiga nondo kali sana. Mungu ametubariki, tuna vijana wenzetu wengi ambao kila mtu ana karama yake ya kuongea, kuwasilisha kile ambacho Mungu anamuagiza awakilishe kwenye hizi platform zetu sisi sote. Lakini nafikiri katika maeneo ya kumuomba Mungu pia tumuombe Mungu atufunulie ni namna gani tu act, ni namna gani tutumie mbinu za kufanyia kazi yale maarifa ambayo tunayapata sisi kama vijana kwenye hizi platforms zetu. Tusiwe washabiki kama washabiki wa mipira, tusiwe washabiki, na ndio maana inakuwa ni rahisi sana adui yetu sisi kutudivide, kwa sababu ameshaona weakness yetu kwamba hawa watu wanasahau, tutawafanyia hiki, tutawatengenezea tactic, tutawaletea umbea wa wasanii fulani na fulani wamerudiana, watasahau, tutawatengenezea umaskini, tutasahau. Na ndio maana imekuwa ni cycle. Wanakuja watu wengi wazuri ambao Mungu anawainua, wana karama, wana maono ya taifa letu, lakini majority sisi tunaishia kuwa ni watu kwenye mitandao. Kitu kinatokea, watu wengi wapo, kina Mange, watu wengine wote, nyinyi kina Kanuvazi na wengine wengi. Hakuna kitu kipya sasa hivi Tanzania kitaongelewa ambacho ni kipya. Yaani hakuna kitu kipya kwenye taifa letu. Kila kinachoongelewa hapa ni kile kile. Yaani imekuwa ni kama cycle, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Yaani ni kama tumecholewa duara fulani. Kwa hiyo ni vizuri sana tu sisi tunachofurahi ni kwamba ni vijana ambao hatujakata tamaa, tunamtanguliza Mungu sana katika kila ambacho tunakifanya. Kwa katika maombi yetu vijana wenzangu, tumuombe sana Mungu kwanza atusamehe kama taifa, kama vijana, tuombe toba. Haya mambo yanayotokea kwenye taifa letu yana vyanzo. Tuombe toba kama taifa kwamba Mungu, kuna mahali tumekukosea, kuna mahali ulituonyesha tunatakiwa kufanya hiki lakini hatukutekeleza. Na ndio maana watu tunaomba, tunavyoomba toba tunasema tusamehe kwa yale ambayo tumefikiria, tumenena ama tumetenda. Kuna mahali kama taifa tumekosea, kuna mahali kama wazazi wetu wengine tumeshaongea nao sana, tukawajaribu kuwakemea kwa heshima kwamba ninyi mmetufikisha hapa tulipo kwa sababu haya mambo tumezaliwa tumeyakuta, na ninyi mmekuwa suppressed for so many years, mmeona mambo yanayotokea. Taifa la Tanzania lina vijana wengi ambao ni wazuri, wana akili, wana maono, wana vision kubwa ya taifa, lakini kwa nini tuko hapa tulipo? Kwa sababu tumetengenezwa, tumewekwa kwenye system ya kuwa ni watu wa kuongea tu. Yani tunaongea like, yani tunakuwa ni watu wa kuongea, tumetengenezewa watu wa kuwa tunashabikia tu kwenye comments, Lissu, huyu jamaa ni mpambanaji, huyu jamaa Mungu amtunze. No, hapana. We have to change. Tusiwe ni watu wa kule tutakuja hapa kila siku, miezi inazidi kwenda, miaka inaenda, tunaongea. Of course tunafanya kwa nafasi zetu, lakini natamani sana Mungu atusamee tulipokosea. Natamani sana Mungu ambaye ametufunulia haya maono atupe kupitia Roho wake, atupe ujasiri kila mmoja kwa imani yake, Waislamu, Wakristo, atupe ujasiri wa kuyatenda, kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Timotheo kwa ndugu zangu wa Kristo, ile sura ya 2:1-7, ya kwamba Mungu hakutupa roho ya kuwa waoga au roho ya kukata tamaa, bali ametupa roho ya nguvu, upendo, nidhamu na akili timamu. Tusivisahau hivi vitu. Tuna upendo, nguvu tunazo, tutumie na akili zetu timamu, tusitumie mihemko katika kufanya maamuzi ya kulikomboa taifa letu dhidi ya udhalimu. Hakuna kitu kipya ambacho sasa hivi nitaongea ambacho hatujawahi kukisikia kutoka kwa wazungumzaji wengine. Kwa hiyo mimi nachoomba tu leo kwamba Sule kaongea mambo mazuri sana. Tuwe na mpango mkakati, kwa sababu tumeshatoka hatua ya kama mtoto kashazaliwa, ametambaa, tuko kwenye level ya kutembea. Tusitake kufanya vitu kwa level, yani wewe tayari una uwezo wa kutembea lakini unataka uanze kutambaa. Yani imagine wewe mwenyewe ni mtu mzima hapo sasa hivi uingie nyumbani kwako unatambaa wakati unaweza kutembea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama alivyosema kaka Sule, na mimi naomba ni echo hapo kwamba hebu tukae tujitafakari. Wakati huu adui ambao anaona kwamba ametuweza, turudi nyuma kidogo. Tena tusirudi nyuma. Tulipo tutafakari, tufanye SWOT analysis. Kwa mfano, tukizungumzia mbinu, kama tumeshajua adui yetu anasema kwamba watatupoteza, tutasahau. Hebu tujiulize, kwa nini tunasahau? Kwa nini tunasahaulishwa? Leo unaletewa tu udaku wa Kajala na sijui na Harmonize wamerudiana, umesahau kama kuna vijana wenzako, binadamu wenzako waliuawa kikatili. Yaani haihitaji wewe uende shule ujue Kiingereza uende yani tu ukishazaliwa ile common sense ambayo Mungu anakuwa amekubariki, unatakiwa uwe unaona hivi vitu kwamba hiki kitu hakiko sawa. Unahitaji roho ya kibinadamu. Ndio maana narudi nasema muombe Mungu sana toba, muombe sana Mungu Atusamehe kama vijana, kama taifa. Kuna mahali tumekosea taifa letu, hatukustahili haya ambayo tunayapitia. Na katika strategies hizi, mimi ningependa pia kusema kwamba harakati za kudai haki hazihitaji kila mmoja. Sio lazima Watanzania wote milioni 60 tuandamane. Sio lazima Watanzania milioni wangapi tuandamane. Kwa hata tunavyokuwa tuna come up na hizi strategy to pay, yani tuwe na hiyo kwenye kichwa chetu kwamba huwezi kumlazimisha kila mmoja kutoka katika kutafuta haki. Hiyo kitu haipo. Yani hata ukijaribu kusoma tu, jaribu nafasi yako, maandamano ambayo yamefanikiwa hasa kwa nchi ambazo zinaendelea, sio kila mtu alitoka, kwa sababu wengi ni waoga. Wengi sisi ni waoga na hatuwezi kujilaumu. Tumetengenezewa hiyo. Umeona kwamba mtu akiandamana atakamatwa, atamambikiwa kesi ya uhaini, ana familia inamtegemea. Yani hivi vitu ni vingi. Kwa hiyo strategy nyingine ni kwamba sio lazima watu wote watoke. Wewe mwenyewe kwa nafasi yako, kadri Mungu anavyokubariki, itumie kuandamana. Sio lazima utoke kama una hofu. Unaweza ukatumia karama Mungu aliyokupa kufanya vitu vingine. Kama wewe ni msanii, unaweza ukaimba, ukatunga nyimbo za kuhamasisha kudai haki. Unaona, wewe huwezi kutoka, lakini Mungu amekujalia kipawa cha kuimba. Imba nyimbo kama ya Makombolelo. Mimi natamani sana, sio lazima nyimbo tu ya Makombolelo. Natamani kwamba Tanzania tuna vijana ambao wana vipaji, wana vipawa. Jaribu kutunga nyimbo kwa nafasi ambayo Mungu amekupa, nyimbo ya kuhamasisha kudai haki. Unaweza pia ukashiriki hivyo, huko pia ni kuandamana. Sio lazima utoke barabarani kama wengine. Wewe kama Mungu bado hajakupa huo ujasiri, usiseme tu tokeni kwanza nyie, mbona ninyi hamtoki, mbona watu mko nje? No, watu wanasema nyinyi mko nje, mkitoka ndio mimi ndo nitatoka. Mimi nadhani huo ni ujinga, na ujinga hata kwenye Biblia imetajwa ni ujinga, unakosa tu maarifa. Mtu anapokupigania haki, muache kwa nafasi yake, hata kama yuko nje ya nchi, yuko wapi, as long as, kwa mfano Kaka Semani amesema kitu, mtu mmoja amesema hapa kwamba watu, oh, Duda ni mamluki, oh, sijui nani ni mamluki. Wewe as long as mtu amekuja hapa kwenye platform anakupa maarifa ya kupambania haki ya taifa lako, ya kupambania kizazi chako mbeleni, ya kupambania maisha yako. Yani huwezi kuanza kwa nini una come up na kitu cha kusema kwamba huyu ni mamluki? Kwa nini usichukue kitu ambacho ni positive cha kufanya movement isonge mbele? Hayo mambo mengine tunaachana nayo. Kwa hiyo hiki kitu pia hawa maadui zetu wanakitumia kutugawa. Wanatugawa. Kwa mfano hata maandamano ya tarehe 9 pia kabla ya maandamano ya tarehe 25 walitugawa kwa design hiyo. Hapa katikati mliona tulipoteana sana. Kukawa kuna kama makundi, hao wanataka oh, sisi tunataka iwe brutal, iwe ni hivi tupige nani taharuki, hao wanataka no, twende hivi tutumie akili nyingi. Yes, sawa, lakini pale kama hamjagundua pale adui alikuwa anatucheka sana kwa sababu tayari ametugawa. Yani sisi tunajenga nyumba moja ila tunagombania fito, unaona? Kwa hiyo ifike mahali kwamba tutambue kwamba maandamano huwezi kumlazimisha kila mtu, lakini sisi wachache na wale wengine ambao Mungu anawafunulia, Mungu anawapa maono, lazima tujue kwamba sisi tuna nafasi ya kushiriki, kila mmoja kwa nafasi yako. Kama wewe una akili na sio mtu wa taharuki, tumia akili Mungu ambaye amekupa. Fanya kitu unachoweza. Wewe ni msanii, tunga nyimbo ya kuhamasisha. Tunataka makombolelo hata 10, 20 zitoke na Tanzania pia. Hamasisha namna ya watu kudai haki. Elimu kama tunazopeana hapa, elimu zimeshatolewa pia nyingi, tuendelee kupeana elimu. Na kitu kingine ambacho mimi kinaniuma sana, nimekuwa namuuliza sana Mungu, inakuwaje watu wengi wa Tanzania wenzangu wanarudi maisha yanakuwa ya kawaida? Watu wengi sana wameuawa, watu wengi sana wamepoteza maisha. Sote tumeona kwenye clips mbalimbali, tumeona, na bado hawa watu ambao watawala wamejivisha, wamekwapua madaraka, wanakuja na kauli za kubeza, wanakuja na kauli za yani hakuna sababu mpya itakayohamasisha wewe mpenda haki kudai haki juu ya taifa letu. Tutakuwa tunapigishana story tu hapa, tutaenda mbele, tutarudi nyuma, lakini kama hatuna mikakati ambayo ndo hiyo kwamba kama wanasema sisi tutasahau watu, tuwaonyeshe kwamba hakuna mtu ambaye anapotea mdai haki alafu tumemsahau. Zitungwe nyimbo za yani hakuna mtu tuwapige. Hizo ndo strategy ambazo sasa tunatakiwa tu come up nazo kwamba kumbe hawa watu wanasema sisi tutasahau. Okay, kama wameona kwamba tunawatangazia tutatoka, hatutoki, okay, tutatafuta namna nyingine ya kutoka, pengine inaweza siwe physical. Hiki kitu nimekuwa nakisema sana kwenye lives nyingi.
Lazima tuwapige hawa watu back to back, tunawapiga spiritually, tunawapiga physically, yani hakuna kuwaachia pumzi. Tunaosali tusali, mnaomba Mungu, na sio lazima Tanzania nzima watu wafunge au waombe. Kama Suleiman, watu wawili watatu tu wanaweza kaamua, unajua nini, mimi sawa siwezi kutoka, lakini mimi na karama ya kufunga, nitakulilia Mungu kwa imani yangu, ufanye kitu, utufunulie. Unaona, baada ya kuwa tumeomba toba, kwa sababu tuna mengi sana ambayo tumekosea. Kwao tuache kufanya vitu tu kwa hisia, kwa hasira, kwa emotions. Tutulie, tumwombe Mungu atupe hekima namna ya kupambana na hawa watu na hizo strategy kama ambavyo mzungumzaji alipita. Tumuombe sana Mungu. Sasa hivi tufanye vitu kwa akili na tumtangulize sana Mungu. Piga magoti kwa imani yako. Kama huwezi, tumia karama ambayo Mungu, kila mtu mpenda haki, kuna kitu ambacho Mungu amekupa, na ndio maana tuko hapa, kwa sababu kuna kitu ambacho kimekusukuma unakuja kusikiliza mazungumzo kama haya. Otherwise usingekuwepo hapa. Hata wewe ambaye ni UVCCM ambaye unabeza, upo hapa. Kuna namna tu leo unaweza ukabeza, lakini kwa nafsi yako Mungu kuna namna anasema nawe kwamba pamoja na kwamba umelipwa ukachome vijana wengine, kuna kitu tu nafsi yako kuna wakati ukikaa unatafakari.
Dennis nashukuru, Dennis nashukuru. Tuwape wengine tena waongee. Shukrani sana.
Nashukuru sana kwa Nuru, asante sana.
Maria.